Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya ratiba kubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni kuona klabu ya soka ya Yanga Sports Club, wawakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania, kwamba wanakwenda kupangwa na nani katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuwa miongoni mwa timu 16 ambazo zitakwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa siku ya jana kutoka makao makuu yanayosimamia mpira wa miguu Afrika CAF kule Cairo mjini katika nchi ya Misri, basi waliweza kuchezesha draw majira ya saa 8 mchana kwa saa za Kitanzania, na hatimaye klabu ya soka ya Yanga kwa sasa inakwenda kujua inakwenda kukutana na nani hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ni kama ifuatavyo. Magrupu yako manne kwa sababu timu ambazo ziliweza kufuzu ni timu 16. Kwa hiyo kila group lina timu 4 4. Ngoja tukaanzie group A, ambapo group A kutakuwa na klabu ya soka ya MC Alger kutokea Algeria, kutakuwa na Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini, kutakuwa na Al Akhdar kutokea Libya, kutakuwa na FC Saint Eloi Lupopo kutokea DR Congo. Hilo ndilo group A. Lakini group B la kombe la shirikisho barani Afrika kutakuwa na ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, Diables Noirs kutokea Congo, kutakuwa na River United kutokea Nigeria, DC Motema Pembe kutokea DR Congo. Hilo ndilo group B la kombe la shirikisho barani Afrika. Katika group C kuna Pyramids kutokea katika nchi ya Misri, kuna Asco Dikara kutokea Togo. Timu ya tatu kuna Future kutokea Misri na kuna AS FAR Rabat Club kutokea Morocco. Hilo ndilo group C la kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini group D kuna TP Englebert Mazembe kutokea Congo, kuna US Monastir kutokea Tunisia, kuna Young Africa kutokea nchini Tanzania, kuna AS Real Bamako kutokea Mali. Hilo ndilo group D na ni group la kifo kwa sababu ukiangalia TP Mazembe ni klabu kubwa na ni klabu kongwe barani Afrika. US Monastir ni klabu kubwa kule nchini Tunisia, na ukiangalia kwa sasa inafanya vizuri katika ligi yao. Young Africa ni klabu kubwa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla, na ni klabu ambayo inafanya vizuri kutokea nchini Tanzania. Na AS Real Bamako ni klabu kubwa na kwa sasa inaongoza ligi nchini Mali. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ndio group gumu na ni grupu la kifo kwa upande wa hii hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa twende tukazitazame mechi zinakwenda kuanza lini za kombe la shirikisho. Je, Yanga ataanza na nani? Kama kawaida basi mechi ya kwanza atakwenda kuanzia ugenini. Kwa hiyo Yanga mechi yake ya kwanza atakwenda kuanzia ugenini, na mechi hii atacheza tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023, na ataanza dhidi ya US Monastir kutokea nchini Tunisia. Akishamaliza mechi hiyo, Yanga atarejea nchini Tanzania na Februari 19, 2023 atacheza mchezo wake nyumbani wa kwanza dhidi ya TP Englebert Mazembe, na akimaliza mchezo huo Young Africa tarehe 26 mwezi Februari atalazimika kwenda katika nchi ya Mali kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Real Bamako, na akimaliza mchezo huo Young Africa atarejea kwa Mkapa na kucheza mchezo mwingine tarehe 8 mwezi March 2023 dhidi ya Real Bamako, na akimaliza mchezo huo Young Africa atalazimika kuwa katika dimba la Mkapa tarehe 19 mwezi March 2023 akicheza mchezo wake wa tano wa hatua ya makundi dhidi ya US Monastir kutokea katika nchi ya Tunisia, na akimaliza mchezo huo atakwenda kumalizia mechi yake ya mwisho Kongo dhidi ya TP Englebert Mazembe, na mchezo huo atacheza tarehe 2 ya mwezi wa 4. Hiyo ndiyo ratiba ya michezo ya Young Africa mara baada ya kupangiwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Nenda eneo la comment kwa kundi hili, Yanga ataweza kutoboa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.